Visiwani, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naingia getini nilipigwa na mshtuko kwa sababu ya umati huu mkubwa. Sikutegemea kukuta hivi. Kwa naomba niwapongeze sana walimu wakuu wa shule kwa mwitikio mkubwa ambao mmeuonyesha na solidarity ambayo mmeendelea kuionyesha. Nawapongeza sana na pia nawapa pole kwa safari ya kufika Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Dr. Alice Karungi Kaijage, ni mbunge inayotokana na vyama vya wafanyakazi Tanzania Bara. Kwenye bunge ni mjumbe wa kamati ya utumishi, utawala na serikali za mitaa, lakini ndiye makamu mwenyekiti wa kamati ya ukimwi, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukiza. Professional ni physician, lakini kazi yangu kubwa bungeni, nimetumikia serikali ya utumishi kwa miaka 20, lakini baadaye nikaingia bungeni kwa ajili ya utetezi wa maslahi ya watumishi. Na tuna kikao kesho cha CWT, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti unisamehe, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu, mimi nimevamia tu kusikia kuna kikao cha walimu wakuu, na serikali yetu ya Mama Samia awamu ya 6 inajali walimu wote, inapenda kushirikiana katika idara zote na wizara zote na sekta binafsi na za umma. Nikaambiwa hapa kuna walimu wa sekta binafsi, amini walimu wa shule za serikali na za binafsi. Nikasema naombeni kuja. Kwa mimi nilikuwa kikao kingine asubuhi, kwa nimezamia tu. Nikasema niwaone hawa walimu, kweli nitakuwa na walimu kesho, lakini hawa pia ni walimu, tena walimu wakuu. Walimu wakuu oye! So mimi nimekuja kusalimia tu. Nikatamani niwaone, naamini wakati mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu nitapata mwaliko rasmi ili nami niseme chochote. Bila kuwapotezea muda Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, mimi nawatakia kikao kizuri, naamini kitakuwa chenye heri, najua zimekaa brain tupu hapa, na chenye mafanikio makubwa. Ninachoomba Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wakuu kupitia vyama vyao na wale wasiokuwa na vyama, tuendelee kuleta changamoto na mambo mbalimbali, tuendelee kuyasemea sisi kama wawakilishi wenu. Tuko wawili tu kwenye bunge na tunashukuru wabunge wengine wanasaidia kusupport haya tunaozungumzia mbalimbali. Na serikali ya Mama Sita, Mama Samia Suluhu Hassan, wote hatuna ubishi, imeendelea kwa njia moja au nyingine kwa kile kidogo kilichopo kuendelea kuangalia maslahi mazima ya watumishi na pia kuendelea kuongea na waajiri wetu wa binafsi na wa umma, kuendelea kujali na kulinda maslahi ya watumishi hususani kwa walimu. Nani kama mwalimu? Bila walimu hata mimi nisingekuwa hapa, wala nisingekuwa daktari bingwa. Na waheshimu sana walimu. Mungu awabariki sana na watakie kikao chema. Karibuni sana Dodoma. Naamini siku nyingine nitakaribishwa. Mungu awabariki sana.
Asante. Anapoenda kuketi Dr. Kaijage ambaye anasema kwenye utumishi wa umma amefanya kazi miaka 20. Niombe wakati wanatoka tuweze kuendelea na ratiba. Mr. President.
Ndugu wajumbe, niwashukuru sana kwa flexibility na nidhamu ambayo.